Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndugu zanguni, nataka niseme hakuna mtu anaweza kumwendeleza mtu, wala serikali haiendelezi watu. Watu wanajiendeleza wenyewe. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira mazuri kwa wananchi kutafuta fursa ili waweze kujiendeleza, kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni ujasiriamali, kama ni ajira. Kila mtu kwa nafasi yake anajiendeleza mwenyewe, hakuna mtu anayemwendeleza mwingine. Kazi ya serikali kuu na serikali za mtaa ni kutengeneza mazingira mazuri kwa watu kuweza kufanya shughuli zao, kama ni kilimo, waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi na kwa ufanisi. Kama ni biashara ndogo ndogo, waweze kufanya biashara zao bila kero, bila usumbufu, bila kufuatwa na bila kuwekewa vizingiti katika biashara zao. Kama ni biashara kubwa kubwa, kutengeneza fursa nzuri kwa watu kuweza kufanya biashara zao ziwe za uhuru zaidi. Kila tunapotengeneza fursa nzuri, serikali inapotengeneza fursa nzuri, watu wanakuwa na uhuru mkubwa sana wa kutumia akili zao, maarifa yao na juhudi zao kujiendeleza. Jambo hili limekuwepo tangu wakati wa awamu ya kwanza chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na liko hivyo hivyo hadi leo chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ninyi ni mashahidi. Tangu rais ameingia madarakani, kazi moja kubwa aliyoifanya ni kupanua uhuru, uhuru wa watu kufanya shughuli zao, uhuru wa kutoingiliwa, uhuru mkubwa wa kuabudu, uhuru wa kusema, uhuru wa kutoa maoni, uhuru wa kujiunga kwenye makundi bila kuingiliwa, ili mradi hatuvunji sheria na katiba ya nchi. Ninyi ni mashahidi. Tanzania ya leo kuna uhuru mkubwa sana. Watu wana nafasi kubwa sana ya kufanya shughuli zao. Haki imepanuliwa, haki ya kuishi imeheshimiwa zaidi, haki ya kutoa maoni imeheshimiwa zaidi, haki ya kusikilizwa imeheshimiwa. Ndio maana Watanzania leo wana nafasi kubwa zaidi ya kutoa maoni yao kuliko ilivyokuwa siku za nyuma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.